Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni gani mtazamaji wetu wa BeaTV? Kama nilivyokuwa nikiripoti hapo awali kuhusiana na mashine ya kazi, moja ya mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa, moja ya mchezaji ambaye ana kiwango bora sana, na Young Africans sasa imemalizana naye na tayari imemtambulisha kama nilivyokuwa nikiripoti hapo awali kuhusiana na Mohamed Doumbia. Sasa rasmi ameweza kutambulishwa ndani ya viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ni moja ya mchezaji ambaye nilikuwa nikimwimba kila siku na ni moja ya mchezaji wa kwanza kabisa ambaye Young Africans wameweza kumsajili kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Sasa rasmi Mohamed Doumbia is green and yellow. Kuhusiana na stori kubwa ya Mohamed Doumbia mwa mashine ya kazi, baki nami mwanzo mpaka mwisho za kuelewa kwa undani kabisa, lakini pia kupitia ukurasa wa Instagram wa Stephane Aziz Ki, mchezaji huyo ameweza kumposti. Nitakupa kisanga kizito kweli kweli, kisanga kizima kuhusiana na Mohamed Doumbia kutua ndani ya Young Africans. Kama nilivyokuwa nikiripoti hapo awali kuhusiana na Mohamed Doumbia kutua ndani ya Young Africans, sasa rasmi mchezaji huyo ameweza kutua ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Huu ni usajili wa kwanza kabisa ambao Young Africans waliweza kufanya kwenye dirisha hili kubwa la usajili, na ni moja ya mchezaji ambaye anatajwa kuja kuziba pengo la Stephane Aziz Ki. Ni moja ya mchezaji ambaye anacheza namba 2 uwanjani, ana uwezo wa kucheza kama namba 8 typical, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama namba 10 uwanjani. Huu ni ukurasa wa Stephane Aziz Ki kupitia Insta story yake ya Instagram. Stephane Aziz Ki ameweza kumposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambaye ameweza kumposti Mohamed Doumbia baada ya kutambulishwa ndani ya Young Africans. Na mchezaji huyu kutua ndani ya Young Africans ni ushawishi mkubwa wa Stephane Aziz Ki, ambapo alipokuja kujua kwamba anaondoka ndani ya Young Africans, aliweza kumwambia Engineer Said kwamba kuna mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa, kuna mchezaji ambaye ana kiwango bora sana na amemaliza mkataba na sasa hivi sasa ni free agent. So mimi naondoka kwao, natamani niache mchezaji ambaye atakuwa na kiwango bora, atakuja kuwa na kiwango kizuri kama mimi nilivyokuwa. Na akamshawishi Engineer Said na kumtafutia na kumuunganisha na Mohamed Doumbia, raia wa Ivory Coast. Kila kitu kilikuwa done, kila kitu kilikamilika na maongezi yalikuwa vizuri kabisa, na ndo maana Young Africans imalizana na mchezaji huyu, ndo msajili wa kwanza kabisa ambao Young Africans waliweza kufanya kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Na ikumbukwe katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, mchezaji huyo alikuwepo katika uwanja wa Amani jijini, uwanja wa Amani Zanzibar, na alikuwa akitazama mchezo huo, na siku hiyo ndipo aliposaini mkataba. So ujio wa Mohamed Doumbia ni ushawishi mkubwa wa Stephane Aziz Ki kutoka kwa Stephane Aziz Ki kwenda kwa rais wa timu hiyo ya Young Africans. Na moja ya maneno ambayo aliweza kuyazungumza Mohamed Doumbia hii leo, ameweza kuzungumza kwamba atahakikisha anawapa furaha wananchi, atahakikisha anacheza kwa nguvu zote ili aweze kuwapa furaha wananchi. Na hii leo katika semina maalum alikuwepo katika semina hiyo, au sio bwana? Tutazame kwa ukubwa, tutazame kwa ubora kabisa utambulisho huu wa mchezaji huyu Mohamed Doumbia ulikuwa vipi? Tutarejea hapo punde.